Kwa biashara yako, Nyanza Flash ndo suluhisho. Tunakupa matokeo halisi ya biashara yako, iwe kubwa au ndogo. Tembelea Nyanza Flash na uanze safari yako ya mafanikio.
Kipindi ni Mchapakazi. Mchapakazi ni kipindi ambacho kinakupa wewe michongo ya ufanyaji kazi, upambanaji, namna ya kupata tonge mdomoni. Kuna vijana sasa hivi unakuta wanalalamika kazi hamna. Ni sawa, kazi hamna, lakini kijana unapaswa ujitume, chapa kazi. Leo nipo katika mtaa wa Kilumba, niko na braza, tutaenda kuzungumza naye pale. Yeye ni mchapakazi, ana mambo mengi kabisa kutuambia, anadili na nini, anahusika na nini, mimi na wewe hatufahamu. Twende tutajua mengi kabisa, lakini usisahau Nyanza Flash, sisi tunadili na mambo mengi kabisa. Sasa hivi ni msimu wa graduation katika vyuo mbalimbali, basi wasiliana na sisi Nyanza Flash, kuna namba zinapita hapo chini, tupigie simu ili tuweze kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupata huduma na sisi. Tunapiga picha, tunafanya maswala mbalimbali, mambo ya sherehe, ukitaka picha kuhusiana na sherehe yako, I mean inamaanisha harusi. Pia ukitaka kuagiza vitu kutoka nje, mambo ni mengi kabisa ambayo Nyanza Flash tunadili nao. Cha kufanya wewe, kuna namba ambayo inapita hapo chini, wewe chukua hiyo namba, piga ili uweze kupata taarifa kwa ukamilifu kabisa. Jina langu ni Abu Mtiala, baki na mimi katika Mchapakazi. Kazi ni kazi mwanangu, ili tupate ugali lazima tufanye kazi. Niko na brother Zaka za kazi. Naam, kipindi ni Mchapakazi kama nilivyokuambia, jina langu ni Abu Mtiala, nipo katika ofisi, naweza nikasema ni ofisi hii ambayo inadili na vifaa vya magari. Nipo na kaka hapa, yeye atajitambulisha anaitwa nani. Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Shughuli zinasemaje?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mnaambiwa na kufahamu kama nani?
Zaka za kazi, Zakaria.
Zaka za kazi. Hilo jina kama linalifananisha sije ndo msemaji wa Azam.
Wamenipa wao.
Wamekupa wao. Sasa leo nimeamua kutembelea kama kijana, nataka tuzungumze kidogo. Kipindi ni Mchapakazi. Mchapakazi na maana vijana ambao wanajishughulisha. Bado kijana kabisa, una ofisi kama hii. Historia yako kiufupi imekuwaje mpaka wewe ukawa unamiliki ofisi kama hii?
Siwezi nikasema sana, lakini ni mambo ya mchakato hapa na pale, hapa na pale, taratibu za maisha tu, utafutaji kama watu wengine.
Ni mwaka gani ambao ulianza rasmi shughuli hizi?
Huu ni kama mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wa 5. Na kipindi unaanza ilikuwaje? Yaani tupe tu historia kiufupi ya mchakato wako wewe kama mchapakazi.
Changamoto ni nyingi. Mwanzoni nilianza baada ya kuhitimu masomo yangu na hali mtaani kuwa ngumu sasa, kulingana na hali inavyokuwa ngumu sasa, akili inafanya kazi. Unaona ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, mwisho wa siku unapata chochote kitu na mdogo mdogo paka nimeanza nimefika hapa. Nashukuru Mungu, mdogo mdogo nimefika hapa.
Nimefika hapa. Sasa nia kabisa, najua kazi zipo nyingi, kila mtu ana shughuli zake na hatuwezi kumuingilia mtu katika shughuli zake. Wewe kilichokupelekea kabisa mpaka kusema bwana, mimi nataka nifungue duka la spare za magari?
Ni fursa. Unajua ukiangalia unaangalia una wapi kuna chance na wewe unaenda unaichukua. Ni swala la fursa tu. Kama wewe umeona sehemu fulani unaweza ukafanya hichi, kama vile wewe nyinyi sasa hivi mna online media, ni kwa sababu umeona fursa ipo huko kwenye mambo ya habari. Kwa hiyo na mimi niliona fursa kama nini Nyanza Flash.
Sawa sawa. Sasa hii kazi labda inakunufaisha vipi, na unaweza ukatuambia labda kitu ambacho labda unaweza kusema ni kuna kitu fulani ambacho kwa kweli siwezi kusahau kupitia hii kazi yangu.
Kikubwa tu ni maisha, kupata maisha, angalau unaweza ukapata chakula ukafanyaje mambo madogo madogo, yani unakizi. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa sawa. Leo unaweza hata ukanitajia kitu ambacho bwana mimi nimejenga bwana kwa sababu yaani ili tu kuwapa vijana hamasa, maana kipindi kinaitwa Mchapakazi, ili kuwapa ushawishi vijana, maana kuna kuta sasa hivi kuna kijana analalamika labda hana ajira, hana nini, lakini kumbe wewe kutokana ulisoma lakini ukaona ajira hamna, ukafanya vile ambavyo unavyofanya mpaka leo unamiliki duka kubwa kabisa ila spare za gari. Unaweza katuambia labda ili kumshawishi kijana ambaye anakutazama.
Mimi sitaki pia kuwa stress vijana kwa sababu mambo yote yanaenda mdogo mdogo. Huwezi ukasema kwamba Labda hii imekuwa hivi, ikawa hivi, ukaanza kumpa pressure kijana kule aanze kupambana. Mambo mengi, kikubwa ni Mungu tu, yani chochote unachofanya ukiweka nia, Mungu anakusimamia, unaenda vizuri.
Sio pressure, unawashauri.
Kuna kushauri na kuna kuwapa pressure. Unavyo mtu ambaye yuko kwenye matatizo ukaanza tena kumwambia natakiwa ufanye hivi ufanye hivi, atakosa cha kushika. Unaweza kukuta yuko sehemu sahihi, unaweza kukuta wewe sasa hivi uko kwenye media, nianze kukupressurize nenda huku nenda huku, kumbe wewe bahati yako na kitu chako chote kiko kwenye media na kuvuruga. Wanasema Waswahili wanasema miruzi mingi inampoteza mbwa.
Sasa kuna vijana ambao unakuta bana anatamani sasa kuwa kama wewe, labda naye anatamani siku moja naye ana duka kubwa la spare za magari kama hili. Ndo hao ambao, au unakuta kuna kijana sasa hivi amekaa tu analalamika, oh kazi hamna, mara hivi, yani hajishughulishi, sijui tuseme bana anawaza bana aletewe, lakini wewe umesema umepambana mwenyewe umefikia. Sasa wale ndo tunataka tuwashauri, sio ambao baba wenye kazi, hapana, wale ambao hawana cha kufanya sasa hivi.
Mimi naamini katika kudra za Mungu na kupambana. Kwa hiyo katika chochote ambacho unafanya, wewe hakikisha unatia commitment zako na unapambana. Mwenyezi Mungu anatoa mkono wake. Kwa hivyo siwezi nikaanza kukuambia kwamba lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, hiyo inakuwa sio sawa.
Sasa unawashauri nini vijana? Japo umesema hutaki kunanilia, neno lako sasa kwa vijana
Neno langu kwa vijana, wasali sana, watafute, wasikate tamaa.
Watafute wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Cha mwisho kabisa.
Cha mwisho ni sina mengi ya kuongea zaidi ya kusali sana kwa bidii, kutafuta, usikate tamaa, na wala tusikatishane tamaa. Usimsonte mwenzako kwa sababu amekosa hichi, usimsonte yule kwa sababu amekosa hichi. Huwezi jua. Hivi vitu ni mimi naamini katika kudra za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayeweza peke yake. Ushauri ni vijana kurelax, kujituma, kutumia akili zaidi kuliko nguvu na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anagawa. Yani ukihakikisha chochote kile unachokifanya ukaweka commitment, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukaondoa majivuno, ukafanya kwa moyo mmoja, Mwenyezi Mungu anakubariki.
Kubariki. Kabisa kabisa. Basi mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Shukran.
Karibuni sana.
Yes, baada ya kuzungumza na kaka Zaka za Kazi, ametuelezea mambo mengi kuhusiana na biashara yake, historia yake, kwamba alianza vipi hii biashara, changamoto zake kama ulivyozisikia. Jina langu mimi ni Abu Mtiala, kipindi ni Mchapakazi. Mchapakazi ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe kijana ambaye unataka kupambana, unataka kupata elimu kuhusiana na vitu mbalimbali, ili usikae kubweteka mtaani ukaanza kusema ajira hamna, kazi hamna. Vijana kama Zaka za Kazi ana biashara kubwa kabisa kama hii, hata ukikutana naye barabarani huwezi kuamini kama ndo yeye anamiliki duka kubwa la vifaa vya gari kama hivi, lakini yeye anasema ni kupambana na kumwomba Mungu ndo kumemfanya fike hapa. Sasa wewe unasubiria nini? Usikae tu kusema oh, kazi hamna. Tunajua kweli ajira hamna, lakini tumia akili, tumia maarifa, kujituma ili na wewe uweze kufika malengo yako kama anachokifanya braza hapa Zaka za Kazi ambaye anamiliki duka kubwa kama hili. So mimi ni Abu Mtiala, kipindi ni Mchapakazi. Tukutane tena siku nyingine na mtu mwingine ambaye atatupa ushauri na atatupa maoni yake kwa nini yeye amefika sehemu ambapo yupo. Bye bye.